Karibu sana mtazamaji wangu, asubuhi njema na kusalimia katika jina la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambayo Mungu wetu ametubariki kwa kipindi chetu The Riser, ambacho tunajifundisha kuanza asubuhi zetu pamoja na Yesu Kristo. Kwa hivyo nakukaribisha kwa njia za kipekee sana ili tuweze kupata mibaraka ya asubuhi hii kabla hatujaenda katika shughuli zetu na kazi zetu. Jina ni Pastor Daniel Nderitu. Karibu sana. Tuombe tuanze. Mtakatifu Baba wetu na Mungu wetu, asante, tunalisifu na kulimidi jina lako. Umetupa nafasi nyingine ambayo ni ya pekee ili tuweze kutafuta uso wako na ili uweze kusafiri nasi kwa siku nzima katika shughuli zetu na kazi zetu. Jina lako lipate sifa kwa makuu na makubwa ambayo umetenda kwa usiku mzima, katika jina la Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Karibu sana katika kipindi chetu ili tuweze kulisoma neno la Mungu na kuangazia ni mapenzi gani ambayo wangependa tuyatekeleze kwa siku ya leo. Fungu letu ambalo linatuongoza na mahali ambapo tunasoma siku ya leo ni katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wake wa 16. Leo tunataka tuchunguze na tuweke jambo la pekee sana katika maisha yetu. Tumelisoma neno la Mungu ama Biblia kwa muda mrefu, lakini ningependa tu nikukumbushe umuhimu wa neno hili ambalo tunalolisoma kila asubuhi katika maisha yetu. Paul anapoandika anasema neno hili na Biblia ya Mungu ni ya pekee sana katika maisha ya mwanadamu, kwa maana ina mambo manne ambayo tukiyazingatia na tukiyafuata yatakuwa ya umuhimu sana katika maisha yetu. Kwa hivyo Paul anapoandika anaandika jambo la pekee sana ya kwamba kila andiko ambalo limeandikwa katika Biblia takatifu ya Mungu ni la pekee sana na ni la umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na lina umuhimu wake katika maisha haya, lina faida zake katika maisha tunayo yaishi. Na Biblia inasema maneno haya, anasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwabidiisha katika haki. Ya kwamba neno hili ambalo tunalisoma kila asubuhi linatupa nguvu tunapoenda kazini mwetu, linatupa tumaini katika maisha yetu. Paul anasema ya kwamba lafaa katika mafundisho, litufundishe katika hali zote. Na unajua neno la Mungu lina faida kubwa, kwa maana linataja katika mambo ya afya, linataja katika mambo ya familia, linataja katika mambo ya Ukristo, linataja katika mambo ya biashara, linataja katika mambo ya uhusiano wetu sisi kwa sisi na uhusiano wetu na Mungu. Unaweza kutaja mambo yote ambayo unaweza kupata katika ulimwengu huu na chanzo chake ambayo ni mazuri yanapatikana katika maandiko matakatifu. Na kwa hivyo Paul anasema ya kwamba hili neno lafaa katika kukufundisha ili uweze kujua ni jambo gani ambalo unastahili kulifanya na kulitekeleza katika maisha yako. Na ndio maana huwa tunaenda shule tulipozaliwa na tukaanza pale nyumbani, wakati ukafika tukapelekwa shuleni ili tuweze kufundishwa mambo ambayo tunastahili kuyafahamu yawe ni ya kutufaidi katika maisha yetu hata ya baadaye. Nasi tunapolisoma neno la Mungu linatufundisha ni jinsi gani tunastahili kuishi katika ulimwengu huu, ni jinsi gani tunaweza kujiandaa hata kwa ajili ya uzima wa milele, ni jinsi gani tunastahili kukaa na wenzetu, ni jinsi gani tunaweza kufanya kazi zetu, ni jinsi gani tunaweza kutunza mili yetu katika maisha yetu. Neno la Mungu linatufundisha. Ndio maana Paulo anaandika ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa katika mafundisho. Na baada ya kukufundisha, Biblia inasema ya kwamba baada ya hilo neno kukufundisha, linakukataza makosa yako. Neno hili baada ya kufundishwa Baada ya kufundishwa na neno la Mungu linatufundisha, baada ya kutufundisha linatuonyesha makosa yetu, na baada ya kutuonyesha makosa yetu linatukataza makosa hayo, na baada ya kutukataza makosa hayo linatubidiisha. Training linatufanya tuzoee mambo ambayo ni mazuri. Kwa hivyo ni mambo manne ambayo Paul anayaandika faida ya neno tunalolisoma kila asubuhi. Na uzuri ni ya kwamba kila familia, kila nyumba, kila mtu ukiingia mahali popote unakuta ya kwamba kuna Biblia imewekwa mahali. Na sitaki kufikiria ya kwamba kuna familia hata moja ambayo haina neno la Mungu. Mara mingi familia zote ziko ama vitabu ambazo zinatuongoza katika neno la Mungu. Familia nyingi tunazo. Kwa Wakristo tunayo Biblia ambayo katika kila familia ya Mkristo kuna Biblia ambayo iko pale. Saa zingine hata ukiingia katika majumba ambayo tunaingia, unakuta ya kwamba kwa kamesa ambako umeenda na ukaketi pale, unaweza ukapata ya kwamba kuna neno la Mungu limewekwa pale. Ukweli wa mambo ni ya kwamba hili neno tunalipenda. Hili neno ni la faida. Sasa nataka nikuonyeshe ya kwamba Paul anasema ya kwamba linafaa sio tu kuweka tu hapo nyumbani linakaa hapo, hapana. Tunalichukua, tunalisoma kwa maana linatufundisha. Na baada ya kutufundisha linatuonyesha makosa yetu. Ulikuwa umezoea kufanya A, lakini A imekuwa ni makosa katika maisha yako. Inakufundisha na inakuonyesha hayo makosa. Baada ya kukuonyesha makosa yako, Biblia inasema ya kwamba inakuingiza hatua ya tatu, kukukanya makosa hayo. Kwa nini? Kwa maana tayari limekufundisha, limekuonyesha makosa yako. Sasa linakukataza hayo makosa ili usije ukawa katika maisha ya kawaida, na kumbe neno la Mungu ulilifahamu na likakufundisha na likakuonyesha makosa yako. Uachane na makosa yako liweze kukuelekeza katika jambo lingine. Kwa mara nyingi katika maisha yetu, hata pale nyumbani tunapofanya training ya watoto wetu, tunapokuza watoto wetu, tunaambiwa ya kwamba ukikataza mtoto kufanya jambo fulani, ni lazima umtafutie jambo lingine la kufanya. Kwa maana usipompa an option ya jambo lingine, utamkuta ya kwamba amerudi kwa lile lile jambo ambalo ulimkataza, kwa maana haukumwachia lingine la kufanya. Nayo Biblia tunaambiwa inasema ya kwamba neno la Mungu limetufundisha, limetuonyesha makosa yetu, limetukanya makosa yetu. Sasa ninaleta jambo la nne ya kwamba linatubidiisha kulingana na Biblia vile ambavyo imesoma. Lakini unaposoma ya Kiingereza inasema ya kwamba training in righteousness. Unatakiwa uanze kuwa trained. Ulikuwa umezoea mambo mabaya, ulikuwa umezoea mambo ambayo sio mazuri, lakini umefundishwa na neno la Mungu, limekuonyesha makosa yako, limekukataza mambo ambayo ulikuwa umezoea. Sasa ni lazima uwe trained katika mambo ambayo ni mazuri. Na ni nini inayo kutrain? Ni neno la Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu lina mambo manne ya pekee sana katika maisha yako. Neno la Mungu ni la faida kubwa katika maisha yako. Neno la Mungu linakupa nafasi ya kuexperience jinsi ambavyo unaweza kutembea na Mungu katika maisha yako na kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo kwa mara nyingi tumeshindwa kurekebisha kwa sababu hatujui tunaporekebisha tunaenda pande gani. Biblia imesema ya kwamba huyu mtu ili aweze kuwa amekamilika anahitaji hayo mambo manne: kufundishwa, kuonyeshwa makosa, kukatazwa makosa na kubidiishwa katika mambo ya haki. Ili mtu huyu aweze kufanya nini? Mstari wake wa 17 Biblia inasema, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Hatuwezi tukatenda matendo mema katika maisha yetu ikiwa hatujalisoma neno la Mungu, halijatufundisha, halijatuelekeza katika maisha yetu.
Na ndiyo maana naye Daudi anapoandika kuhusu hili neno, unaposoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wake wa 105, Biblia inasema yako neno lako ni taa. Taa ya kufanya nini? Ya kutumulikia katika njia zetu, ya kutumulikia katika miguu yetu. Mwanga unaotumulikia mahali tunapopita, hatuwezi tukajikwaa. Mahali ambapo tunapoelekea tunaona kwa mwanga ambao neno la Mungu linatuongoza katika hilo jambo. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, na kuhimiza ya kwamba lichukue neno la Mungu liwe mwalimu wako. Lichukue neno la Mungu katika maisha yako liweze kukuongoza. Lichukue neno la Mungu katika maisha yako liweze kukubadilisha, liweze kukufanyia jambo ambalo ni nzuri, liweze kukupa mambo ambayo yatakuwa ya msingi katika maisha yako. Na maneno haya Paul alikuwa anamwandikia Timotheo akiwa kijana, ya kwamba hili neno Timotheo ukilichukua litakufundisha ili uweze kukamilika na uweze kutenda kila tendo jema katika maisha yako. Mtazamaji wangu, ili uweze kutenda kila tendo jema unahitaji neno la Mungu. Unahitaji kufundishwa na neno la Mungu. Unahitaji kuonyeshwa makosa yako na neno la Mungu. Unahitaji kukanywa makosa yako na hili neno. Na hili neno linataka kukutrain katika mambo ambayo ni ya haki. I wish kila mmoja wetu tungekuwa na hili neno. Taabu nyingi ambazo tuko nazo siku ya leo katika ulimwengu wetu zingekuwa zimepungua, kwa maana tungekuwa tumefundishwa, tungekuwa tumekanywa, tungekuwa tumeonyeshwa makosa yetu, na neno hili lingekuwa limetubidiisha, lingekuwa limetutrain katika mambo ambayo ni mazuri. Kubali neno la Mungu asubuhi ya jema liweze kukuongoza, liweze kuwa mwalimu wako katika maisha yako. Daudi anaposema haya maneno, anasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Swali ni hili, wewe kwa maana unatembea, wewe kwa maana utatembea, wewe kwa maana unasafiri, hata katika maisha yako ya kiroho huwa unamulikiwa na nini? Ndio maana saa zingine tunajikwaa katika maisha yetu ya kiroho na tunaanguka na tunaachana na imani kwa sababu hakuna kitu cha kutumulikia. Lakini hili neno likitumulikia, hakuna siku hata wakati tutakapojikwaa na hata wakati tutakapoanguka, tutainuka na tuone njia na tusafiri vyema. Kwa hivyo chukua neno la Mungu asubuhi njema kabla hujatoka nyumbani. Hebu nikupe changamoto, kabla hujatoka nyumbani, chukua neno la Mungu liweze kukuongoza. Chukua neno la Mungu, at least soma fungu moja ili liweze kukufundisha uishije katika dunia hii, ili liweze kukufundisha kuhusu maisha tunayoyatarajia, ili liweze kukufundisha na liweze kukufanya uzoee yaliyo matakatifu ya kule mbinguni. Ndugu zangu na dada zangu, neno la Mungu embu liwe taa kwa siku ya leo, embu liwe mwanga kwa siku ya leo katika maisha yako, na Mungu akubariki. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, asanti kwa sababu umetujulisha neno lako ni la faida sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Ninaomba ya kwamba liweze kutufundisha. Ninaomba ya kwamba liweze kutuonyesha makosa yetu kila mmoja wetu. Na linapotuonyesha makosa yetu, tuwe wepesi wa kuyaacha ili tuweze kubidiishwa katika mambo ambayo ni ya haki tukiwa katika ulimwengu huu. Baba wetu wa mbinguni, ukitufanyia hivi, tuna uhakika ya kwamba safari yetu na maisha yetu hata katika ulimwengu huu na ulimwengu tunaotarajia yatakuwa salama. Baba wetu wa mbinguni, tuongoze na utulinde. Tupe Roho Mtakatifu atupe nafasi ya kulisoma neno lako kila wakati na nyakati zote katika maisha yetu.
Ili tunapokuwa katika ulimwengu huu tusije tukajikwaa kwa kukosa mwanga unaotumulikia katika njia zetu. Baba wetu wa mbinguni, kaa pamoja nasi tunapoanza siku na shughuli zetu za siku ya leo. Baba wetu wa mbinguni, tunataka kujiachilia mikononi salama, mikononi mwa Yesu Kristo, ili ya kwamba mapenzi yako yaweze kuwa pamoja nasi, neno lako liweze kuwa ndani ya mawazo yetu, tukikufikiria na tukikuwazia, ili ya kwamba tuwe na uhusiano bora pamoja nawe, katika jina la Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.